Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nipende kuchukua nafasi hii kuwasalimia. Ni mtumishi wako, mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Apostle Moto kutoka nchi ya Tanzania, mkoa wa Arusha. Mungu awabariki sana kwa ambaye anayefuatilia YouTube. YouTube kwa majina Apostle Moto, YouTube unapatikana, na Mungu akubariki wadau wangu wa YouTube na wadau wangu wa TikTok Apostle Moto pia. Mungu awabariki sana wanaofuatilia vipindi vyangu pamoja na ibada zetu ambazo zinaendelea katika huduma yetu ya Galilaya Miracle Ministry Church. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue zaidi. Basi nataka tushare kidogo neno la Mungu kwa dakika chache tu ili Mungu aweze kufanya kazi kwako kwenye maisha yako. Nataka tujifundishe jambo moja kwa habari ya kiongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Kiongozi ni yule aliyepewa dhamana ya kuongoza kundi la watu fulani. Lakini pia kiongozi ni yule mwenye maono, anayeona mbele ama anayeona mbali zaidi. Huyo ndio unaweza kumuita kiongozi. Anaona mbele, anaona mbali zaidi. Huyo unaweza kumuita ni kiongozi. Maana ukimfuata huyo huwezi kupotea wala huwezi kukwama mahali popote. Ndio maana ukitaka kuteua kiongozi lazima uangalie kiongozi mwenye maono, aliye na maono ya mbali, aliye na maono marefu na mwenye future nzuri zaidi. Ndipo unaweza kumweka kwa kiongozi na akasababisha kundi fulani likaenda likafika mahali ambapo linatakiwa lifike. Lakini katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na mstari ule wa 18, nitasoma maandiko anasema, na walipoteremkia Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnaye mtafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Nabii Elisha alikuwa na maono makubwa sana na alikuwa na maono marefu sana, lakini baada ya muda jeshi likaja kubwa sana likitaka kumkamata Elisha na mtumishi wake Gehazi ili waweze kupigwa na kukamatwa. Lakini kwa sababu nabii wa Mungu Elisha alikuwa ni kiongozi mwenye maono makubwa na Mungu alikuwa akimtumia, tayari yule mtumishi wake Gehazi akaona jeshi. Alipoona jeshi kubwa sana limewazingira, akaenda mbio akamwambia, bwana wangu Elisha, tumeisha. Akamwambia, kwa nini? Akasema, tayari jeshi la Washami limeshatuzunguka, jeshi la Shamu limeshatuzunguka, wanataka watuteke. Lakini mtu wa Mungu Nabii Elisha akamwambia mtumishi wake Gehazi, akamwambia, usiogope, walioko upande wetu ni wengi sana kuliko upande wa maadui. Gehazi hakutambua, ikabidi Elisha amwambie Mungu na kusimfumbue macho mtumishi wangu huyu aweze kuona. Baada ya kufumbuliwa macho Gehazi akaona lile jeshi sasa, akaona lile jeshi. Alipoona lile jeshi, akaona jeshi kubwa la malaika wa mbinguni wengi sana kuliko wale maadui. Basi Gehazi akatulia. Walipofika kumtafuta Elisha, kumbe tayari ushapigwa upofu, hawakumuona Elisha. Lakini akawaambia, ni mahali hapa sio, nifuateni niwapeleke mahali mnapomtafuta yule Elisha. Nikasema, kwa nini niseme andiko hilo? Kwamba tunahitaji kiongozi anayetuongoza tuweze kufika safari yetu salama. Gehazi alikuwa na kiongozi wake ambaye ni Elisha, ndio maana alikuwa salama. Lakini pia wale jeshi la Sham, la mfalme wa Sham, walihitaji mtu sahihi wa kuwaongoza. Ndio maana ilifika majira wakaambiwa, nifuateni mimi niwapeleke kwa ile mtu. Ni kweli walimfuata Elisha.
Kama kiongozi wao. Wakafika Samaria. Walipofika Samaria, basi wakapewa chakula, wakala, wakanywa, wakashiba. Ndipo wakafumbuliwa macho. Walipofumbuliwa macho, wakamuona ni Elisha na mfalme wa Israeli. Wakamuona, wakasema, tuna haja gani ya kumpiga sasa? Kama ametuongoza, ametuleta mahali hapa, tumekula, tumekunywa na tuko salama kabisa, hatujazuriwa kwa chochote. Pengine tungeuawa, pengine tungekamatwa, tungepigwa, tungekufa, lakini mbona ametuacha hai? Huyu ni kiongozi mzuri. Ikabidi warudishwe kwao na mfalme wa Shamu. Wakapeleka habari kwamba hakika hatujawahi kuona kiongozi mzuri anayekamata watu na asiwapige, awapeleke wale chakula, wale na wanywe na maji washibe, alafu waende. Maanake nini? Kiongozi tunamhitaji sana kwenye maisha yetu. Mwanamke unayenisikiliza, kijana, baba na binti unayenisikiliza na kunitazama, unahitaji kiongozi. Na kuna wengine wako kanisani lakini hawahitaji kiongozi. Ni kweli wana mchungaji, lakini yule mchungaji wao hawamtilii maanani kama ndo kiongozi wenu. Mimi nakushauri tu kitu kimoja. Ukitaka ufike mahali, lazima uwe na kiongozi wa kukuongoza kwenye baraka zako, wa kukuongoza kwenye hatima yako. Lazima uwe na kiongozi. Elisha asingekuwa na kiongozi ambaye ni Eliya, pengine Elisha tusingemsikia, wala Elisha asingefanya mambo kama haya makubwa, ila alimtii kiongozi wake. Na kusi mwanamke, tii viongozi wako, tii mchungaji wako, tii askofu wako kama wewe ni mchungaji, maana kuna wachungaji pia wana kiongozi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni aposto, ni mtume na nabii, lakini nina kiongozi wangu wa kiroho, nina baba yangu wa kiroho ambaye ni askofu wangu, ninayemsikiliza, ninayemheshimu. Ndo maana naendelea kushine, naendelea kupiga hatua. Kwa sababu gani? Nina kiongozi wangu. Na we mwanamke washirika kanisani, mtu yeyote hakikisha uwe na kiongozi. Ukiona jambo lako haliendi, maanake huna kiongozi. Ukiona vitu vyako havifanyiki vizuri, maanake huna kiongozi. Basi unahitaji upate kiongozi anayekuongoza kwenye njia yako sahihi ili uweze kufika. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 6, Wafalme wa Pili sura ya 6, mstari wa kwanza nasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali hapa tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmojawapo akasema, uwe razi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Haleluya. Huyu ni mmojawapo wana wa manabii wa Elisha. Wakaona wanapokaa ni padogo, wakamwomba Elisha awaruhusu akakate mti kila mmoja kwake, waje wajenge nyumba mahali pa kuishi. Haleluya. Sasa mmojawapo akasema, hapana, hatuwezi kwenda bila kiongozi. Ni kweli tumempa taarifa kiongozi wetu, hatuwezi kwenda bila kiongozi. Wakamwambia, tunakusihi uwe razi uende pamoja na watumishi wako. Elisha akaenda. Kumbe kulikuwa na jambo lingetokea baada ya shoka kutumbukia kwenye maji. Tayari mtu wa Mungu Elisha aliwasaidia, kile shoka kikaelea, akakata kijiti, kile shoka kikaelea. Je, wasinge na kiongozi ingekuwaje? Je, wasingemwaga kiongozi ingekuwaje? Kwa hiyo tunahitaji kiongozi. Kila mwanadamu aliyezaliwa duniani hapa anahitaji kiongozi. Kama huna kiongozi, basi wewe safari yako itakuwa na changamoto. Yesu mwenyewe alikuwa na kiongozi wake ambaye ni Baba yetu aliye juu, Mungu wetu. Alikuwa na kiongozi. Ndio maana kila kitokea jambo anamwomba Baba aliye juu, anamsaidia. Basi na wewe katika shida unayopitia, ukiambatana na kiongozi wako, Ukimpa taarifa kiongozi wako, mchungaji wako, askofu wako, hakika hayo mateso hutayaona tena, maana kiongozi wako atakuwa anakusaidia, atakuwa anakupigania, Atakuwa anakusaidia. Tunahitaji kiongozi, tunahitaji kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote duniani anahitaji kiongozi. Awe ni mchungaji anahitaji kiongozi, awe ni askofu anahitaji kiongozi, uwe ni mshiriki unahitaji kiongozi. Tukifanya vile, tutaona mambo yetu yanaenda na vitu vyetu vitakaa vizuri kabisa na milango itafunguka. Kwa sababu gani? Tumetaka kuwa na viongozi na tunawaheshimu na tunaenda nao katika safari yetu, lazima tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia tu, clip zitaendelea na Mungu atakubariki sana na Mungu atakuinua zaidi. God bless you. Hakikisha uwe na kiongozi kwenye maisha yako, uwe na kiongozi kwenye huduma yako, uwe na kiongozi nyumbani kwako, uwe na kiongozi kwenye maisha yako. Mambo yako yatakuwa salama katika jina la Yesu.